Rigathi Gachagua.
Order, honorable members, by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua.
The deputy president cannot be impeached on mere allegations.
Let those people not think those are their numbers. That was about the constitution. If they think they have the numbers, let them not waste time. Let them draw an impeachment motion and bring it to parliament.
I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff.
Mimi niko nyuma ya rais wetu na nitamsaidia. Sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu.
People are supreme to power. That is blackmailing us.
Shida ya Kenya sio Gachagua. Shida ya Kenya ni wabunge walio mbunge ya Kenya. Badala kuletea impeachment ya Gachagua, tuletee impeachment ya wabunge. Hao wabunge wote waende nyumbani.
I've wronged you. Please find it in your heart to forgive me.
May the Lord touch the hearts and the minds of political leaders in the AMECEA region.
Wabunge wawasaidie kuelewana, sio kuwatenganisha. Sisi Kenya tunataka umoja, tunataka ushirikiano.
Naomba msamaha. Tafadhali Rais, nisamehe. Ndiyo kauli ya naibu rais Geoffrey Rigathi Gachagua anayekabiliwa na hoja ya kumbandua mamlakani.
I want to say to my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me.
Hakusita hapo, pia akiwa mwingi wa huruma, aliwaomba Wakenya na viongozi wengine haswa wabunge kumsamehe.
To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you or wronged you, find it in your heart to forgive me. To the people of Kenya, in our service across the country, as we serve you, if there is anything we have done or said that you found unpalatable, that you found unacceptable, please find it in your heart to forgive me.
Mchakato wa kumbandua naibu rais umeshika kasi huku Wakenya katika vikao vya kutoa maoni wakitaka naibu rais kuondolewa pamoja na rais. Semi za kufa dereva kufa makanga zikitawala.
Ikiwa Gachagua ni mbaya, kila hata Ruto ni mbaya, sisi wote waende wote.
Kwa nini mjumbe wetu mwenye tulimchagua hapeleki malalamishi yetu, anapeleka malalamishi yake akiwa peke yake? Tulimchagua wakiwa na our president. Kwa hivyo si tutaki mambo mingi.
Tumechoka kuambiwa fulani ni mbaya na fulani ni mzuri. Na mimi nasema hivi leo, embe moja ikioza kwa kikapu yote yameoza.
Huku hayo yakijiri na joto la kisiasa likiendelea kupanda, viongozi wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali wametaka wanasiasa kuhubiri umoja na kusameheana.
May the Lord touch the hearts and the minds of political leaders in the AMECEA region to understand why the citizens give them the mandate of leadership to unite people, not to divide people because of selfish agendas.
Tuzidi kuombea nchi yetu na hasa kumwombea president wetu na deputy wake. Kazi yetu kama kanisa ni kuomba tu tupate amani, na kwa hiyo amani nao viongozi wetu watuongoze kwa wema, na zaidi watupe nafasi ya kufanya na kutenda kazi zetu katika mashamba zetu na kwenye biashara zetu.
You can call the spiritual fathers. We have the fathers, the spiritual fathers in our society, in our country, who can reconcile you so that our country Can be able to go forward.
Kwa sasa naibu rais anajitayarisha nyumbani kwake Karen jijini Nairobi akiwa pamoja na mawakili wake wakiongozwa na Paul Muite kujitetea mbele ya wabunge na mahakamani iwapo kesi yake itafika hapo.
I want to say that Kenya is a country of the rule of law. I have faith in our courts of law. We have competent men and women in our judiciary.
Hapo kesho Jumanne, mbivu na mbichi itajulikana wakati ambapo Geoffrey Rigathi Gachagua atakuwa na muda wa masaa 2 kujitetea mbele ya wabunge.
Order, honorable members. Done. Honorable members, I have a second communication to make. Honorable members, I have a communication on a notice of motion for proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH.
Ili naibu rais abanduliwe mamlakani ni sharti hoja ya kumbandua iungwe mkono na wabunge 233 na maseneta 45.
Order, honorable members.
Muda huu wote tangu mchakato wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua uanze, Rais Ruto amekuwa kimya huku Wakenya wakijiuliza maswali kuhusu msimamo wake.
I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff. I would not want a situation where clear responsibility.
Alipojitokeza hadharani hapo jana Jumapili, Rais Ruto hakuligusia swala la kubanduliwa kwa naibu wake licha ya viongozi wa kidini kumwomba amwie radhi Geoffrey Rigathi Gachagua.
Wale ambao waliwachagua wafanyie kazi wanataka kuona wakifanya kazi, hawataki kuona wakizozana.
Kila mtu ana haki kutangaza msimamo wake. Kwa hivyo sisi ni kuomba amani, na ujumbe kwangu kwa viongozi wanaozozana ni kuwa tushikane pamoja ili tuendeleze Kenya yetu mbele.
Rais alichukua fursa hiyo kuzungumzia mswada ulio katika bunge la Seneti wa kudhibiti maeneo ya kuabudu unaodhaminiwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana.
We will make sure that we protect the freedom of worship in Kenya. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward.
Ni bayana kuwa naibu rais hatajiuzulu kama ilivyodhaniwa, ila atajitetea hadi mwisho wa kwisha.
Who I believe will uphold the Constitution, protect it with their zeal, and always uphold and protect the will of the Kenyan people. Article 1 of the Constitution says the sovereignty of this country rests with the people.
Wale ambao wanapata nafasi ya kuongea wapime maneno yao yasiweze kuchemsha wengine.
Yote tisa kumi ni joto la kisiasa liweze kurudi chini na maslahi muhimu yanayomwathiri Mkenya wa kawaida yashughulikiwe ipasavyo.
That is why sometimes in the AMECEA region, we, the Catholic bishops, are saddened when forms of government in the region are promoted which don't promote unity among the citizens. It is a grave concern for us. Unity is next to godliness, and the opposite is true. Even in the political arena, We pray that elected leaders unite our countries in the AMECEA region to express this gift of unity that comes from God. We don't want elected leaders to express division, dividing citizens in countries in our region, and therefore undermining development. It defeats the purpose.
Langu jina ni Gabriel Mokoma.